Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana umetupa na umetupa neema hii tuweze kuwa mahali hapa siku ya leo tena Bwana, ili tuweze kukusikia we Mungu uliye hai unachosema nasi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako la siku ya leo ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili yetu. Ninaomba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno hili likawe mbegu ndani ya watoto wako e Bwana, na adui asipate nafasi ya kuling'oa ndani ya mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami mtumishi wako na mtoto wako ninajikabidhi kwako, ili Bwana useme sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Sema amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya kutosha kabisa. Haleluya, haleluya. Asante, unaweza ukaketi taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya ngapi? Siku ya nne. Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu kwetu. Tumemwona kuanzia siku ya kwanza na tumekuwa na mambo kadhaa ambayo tunajifunza, na leo tutaenda tena hatua nyingine, alafu mwishoni tutakuwa na maombi pale mwishoni kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Kichwa cha somo kinasema kufungua na kumiliki malango ya uchumi kwenye mji. Kufungua na kumiliki malango ya uchumi kwenye mji ndicho kichwa cha somo tulicho nacho, na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa, na kati ya jambo mojawapo niliokuwa nasema au nazungumza kwenye somo hili ni jinsi ambavyo mtu alipoumbwa akapewa kumiliki na kutawala. Lakini nikakuonyesha ya kwamba kwenye mji au kwenye eneo kuna malango ya kiroho ambayo yanatumika kiroho na yanaweza yakapitisha baraka au yakapitisha umaskini au yakapitisha laana. Nategemea hayo malango yanamilikiwaje katika ulimwengu wa roho. Lakini jana nikawa na kichwa kingine tunachozungumza juu ya kufichwa nyakati zako zilizobeba mafanikio yako. Adui anaposhika malango yako kuna kitu analenga, na kati ya kitu kimojawapo ambacho jana tulitazama ni nyakati zilizobeba mafanikio yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia mafanikio yako yamefungwa ndani ya nyakati ambazo Mungu ameziweka. Lakini nikasema ya kwamba mtu aliumbwa akakuta nyakati zimewekwa. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye nyakati ambazo zimeumbwa na Mungu. Na mtu akiishi nje ya nyakati, maana yake anaishi nje ya kusudi la Mungu, na kuna vitu atakosa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie jambo lingine kwenye siku hii ya nne: kufungua na kuondoa kinachozuia uchumi wako. Kufungua na kuondoa kinachozuia uchumi wako. Tutaangalia mambo matatu hapo kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, alafu tutakuwa na maombi pale mwisho. Kufungua na kuondoa kinachozuia uchumi wako. Kinachozuia uchumi wako. Ukisoma kile kitabu kile cha Isaya 60 ule mstari wa 11, ni mstari ambao tulianza nayo kule mwanzoni. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kutuonyesha pale. Isaya sura ile ya 60 ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Biblia inaposema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku hayatafungwa. Alafu anasema ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo malango yanatakiwa yawe wazi kwa ajili yako, ili maisha yako na aina ya maisha ambayo Mungu ameyakusudia ukiwa hapa duniani uweze kufanikiwa, uweze kuona hatua, uweze kuona kuongezeka. Yakifungwa, maana yake kuna vitu vinazuiwa. Kumbuka lile neno ambalo tulikuwa tunasoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3.
Biblia inasema nimefungua mlango mbele yako, wala hapana atakayefunga. Kwa hiyo malango yanaweza yakafungwa kiroho, yanaweza yakafungwa kiroho. Leo tunataka tuangalie kama malango sasa yamefungwa au kuna vitu ambavyo vinakuzuia kwenye uchumi wako, namna ya kuondoa na namna ya kutembea katika hilo lango ambalo limefunguliwa. Leo nataka nikuonyeshe mambo matatu. Jambo la kwanza, kuondoa maneno ya laana yaliyotumika kufunga uchumi wako. Kuondoa maneno ya laana yaliyotumika kufunga uchumi wako. Nataka tutazame hiyo, jinsi ambavyo laana inaweza ikafunga uchumi wako na jinsi ambavyo mtu anaweza akatumia maneno ya laana akafunga uchumi wako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 18 ule mstari wa 21, Mithali sura ya 18, Mithali sura ya 18 ule mstari, tutazame ule mstari wa 21. Nataka tuone kitu kilichoandikwa kwenye ile mistari iliyoko pale. Kitabu kile cha Mithali sura ya 18 ule mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Lakini angalia kitabu kile cha Yeremia 22 ule mstari wa 30. Yeremia 22 ule mstari wa 30. Nataka uone yale maandiko yaliyoko pale. Ile Yeremia 22 ule mstari wa 30, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Nataka uone hiyo, hatafanikiwa siku zake zote. Ndio kitu ambacho nataka uone. Ile Mithali sura ya 18 tuliyosoma, ule mstari wa 21, unaona anazungumza juu ya mauti na uzima vinavyoweza kukaa kwenye kinywa cha mtu. Kwa hiyo ina maana mtu anaweza akatamka laana kwa kutumia midomo yake na ikaenda kwenye eneo lililolaaniwa. Na kati ya eneo ambalo unatakiwa ufahamu ni hii. Kama Biblia inasema kwenye mstari huu wa 30 kwenye kitabu cha Yeremia, anasema andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, hatafanikiwa siku zake zote. Maana yake ni neno limetamkwa ambalo ni neno la kufunga mtu au la kufunga anayekuja kukaa kwenye hilo eneo. Na hili limetoka kwenye kinywa, sio mahali pengine. Kwa hiyo neno la laana ni mtu anatamka, kwa sababu laana ni kinyume cha baraka. Mtu akikulaani, maana yake anatamka kinyume na kustawi kwako na kuendelea kwako. Kwa hiyo akitamka neno la laana, uwe na uhakika lile neno linaenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo limetamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia kitabu kile cha Malaki ile sura ya pili. Kitabu kile cha Malaki, angalia sura ya pili, tujifunze mambo muhimu sana pale. Malaki ile sura ya pili, tuangalie mstari wa pili. Malaki sura ya pili ule mstari wa pili, anasema hivi: kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni na ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana. Alafu asema nami nitazilaani baraka zenu. Hebu sema nitazilaani. Kwa hiyo baraka zinaweza zikalaaniwa na zikalaanika kabisa. Anapozungumza kwenye mstari huu, unaona anasema nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani, nimekwisha kuzilaani. Kwa hiyo uchumi wa mtu unaweza ukalaaniwa, watu wakatamka maneno kinyume chako, Watu wakasema kinyume chako. Unaweza ukawa una kitu unataka kufanya na watu wakaona, wakaachilia maneno ya laana. Badala ya kukuombea Mungu uendelee, wakaachilia maneno ya laana. Inawezekana unaweza usijue jinsi ambavyo laana ikiachiliwa kwenye maisha ya mtu inavyoweza kuathiri uchumi wake. Si watu wengi sana wanaona hiyo. Wengi wanaweza wakaona uchawi na vitu vingine, na si watu wengi sana wanaweza wakaona ya kwamba laana inaweza ikatamkwa juu ya uchumi wao na uchumi wao ukafungika. Kwa sababu Biblia inasema hapa, Mungu anasema hivi, nitazilaani baraka zao na tayari nimeshazilaani. Kwa hiyo mahali ambapo panastawi panaweza pakaachiliwa laana, na ile laana ikiachiliwa, maana yake kustawi kwake kunapungua au kuna dumaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 22 uone kilichoko pale. Kitabu cha Hesabu, angalia ile sura ya 22. Tusome mistari michache, ni habari ambayo ni ndefu kidogo, lakini tusome mistari michache itatusaidia kupata kitu ambacho Mungu anataka tupate. Ukisoma hii sura ya 22 ukasoma na 23, utaona habari ya mtu mmoja anaitwa Balaki. Na Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanapita kwenye hilo eneo. Na Balaki alipoona wanapita wana wa Israeli na ni kundi kubwa na ni watu wenye nguvu, akaona hawa watu watakuja kunishinda, watabeba vitu vyangu hapa na watanishinda. Kwa hiyo Biblia inasema yule Balaki akatuma watu waende kwa mtu anaitwa Balaamu ili aje alaani wana wa Israeli. Na Balaamu alikuwa na sifa moja, akikulaani unalaanika, akikubariki unabarikiwa. Sasa Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Hesabu 22, ukianza kusoma mstari ule wa 6, unaona Biblia inasema basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa. Kama anasema uje unilaanie watu hawa, manake kuna namna ambavyo Balaamu akitamka laana iende juu ya wale watu inawapata. Kwa hiyo akamtuma. Alipotuma, Biblia inasema wakabeba na ujira wa uganga mikononi mwao. Sasa angalia ule mstari wa 41. Balaamu akaja sasa, anataka kujipanga kwa ajili ya kulaani wana wa Israeli. Kwa hiyo akafanya kama ambavyo anajua, akamwambia kwenye ule mstari wa 41 kwenye sura 22, alafu tuende ile sura 23. Unaona anasema ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali, na kutoka huko akawaona watu hata pande zao za mwisho. Angalia ile sura 23 mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Na Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Alafu unaona sasa Balaamu anamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako ili mimi niende nikawalaani. Sasa angalia kitu ambacho alichofanya. Alikuwa anaenda kulaani wana wa Israeli, lakini anatumia madhabahu. Anataka kuwalaani wana wa Israeli, lakini anatumia sadaka. Lakini anataka kuwalaani. Leo anaweka madhabahu, anaweka sadaka, ili atakapoachilia neno kwa ajili ya kuachilia laana juu ya watu liwe na nguvu kutokea kwenye madhabahu. Kwa sababu si waombaji wengi sana wanajua na watu wengi wanafahamu ya kwamba madhabahu ikishawekwa kwenye eneo au ikasimikwa kwenye eneo, lazima iwe na Mungu wa hiyo madhabahu anayetawala. Na ukiona madhabahu inawekwa sadaka, uwe na uhakika kuna Mungu yuko kwenye hilo eneo anayepokea sadaka za watu wanaokuja kwenye hilo eneo. Sasa Balaamu anamwambia Balaki, tengeneza madhabahu. Kwa nini anamwambia tengeneza madhabahu? Kwa nini asiseme tu? Ni kwa sababu neno litakapotamkwa likitokea kwenye madhabahu, Linakuwa na sauti juu ya wale watu moja kwa moja. Kwa watu wanakuwa wamefungwa kwenye hiyo madhabahu na ile neno la laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anaweza akapita mjini au akapita kwenye mtaa wako au kwenye eneo lako, ukiona utafikiri kwamba anaongea na mtu, lakini haongei na mtu, anaongea peke yake. Anapita usiku, anapita mchana, anaongea peke yake, ameweka mikono mfukoni, anatembea, anaongea peke yake. Lakini katika ulimwengu wa roho haongei peke yake, analaani mtaa mzima, analaani watu kwenye huo mtaa. Kwa akipita mtaa huu anaachilia maneno ya laana, watu wa hili eneo wasiendelee, watu wa hili eneo wasisogee. Anaenda mtaa mwingine, anaachilia maneno ya laana, anatamka maneno ya laana. Sasa unajua yakitamkwa katika ulimwengu wa roho, wale wanaoishi kwenye hilo eneo wanafungwa na neno la laana lililotamkwa kwenye hilo eneo. Kwa sababu yule anayetamka, maana yake kuna nguvu inayomsukuma katika ulimwengu wa roho, kuna nguvu inayomsukuma. Kwa hiyo anapoachilia yale maneno, hayawi ni maneno ya kawaida, yanakuwa ni maneno ambayo yanafunga watu wanaoishi kwenye hilo eneo. Kwa baada ya muda unaanza kuona kustawi kwako kunapungua, unaanza kuona hali yako na maendeleo yako yanaanza kushuka chini. Sasa hujui kwa nini anashuka chini. Nenda kaangalie, wamelaani, wamekulaani kwa maneno yao. Na si watu wengi sana wanajua hiyo, na si watu wengi wanafuatilia. Lakini uchumi wa mtu unaweza ukalaaniwa, uchumi wa mji unaweza ukalaaniwa, wakalaani huo uchumi, wakausemea maneno magumu, wakautamkia maneno ya kufunga. Na wasomaji wa Biblia wanajua, Biblia inasema neno ni roho. Kama neno ni roho, maanake wanapotamka, maanake kuna kitu wanapanda kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu wanapanda katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unajikuta huo mtaa wote wanaoishi kwenye huo mji, kwenye ile eneo unafanyia kazi, unafanyia biashara, ghafla uchumi wake umefungwa, unakuwa mgumu. Hata watu kutoka inakuwa kazi, hawatoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza na watu mahali fulani, tulikuwa tumeenda kwa ajili ya maombi. Alafu nikawa nawaambia wale watu, tupite kwenye mji, tufute maneno ya laana yaliyotamkwa kwenye mji. Tufute maneno ya laana yaliyotamkwa kwenye mji. Kwa tukaika watu wachache, wengine wakawa wanapita upande ule, wengine wanapita upande ule kule. Kwa wakawa naomba, ilikuwa jioni, wakawa naomba, hawajulikani kabisa kwenye huo mji, wametoka wilaya zingine. Alafu walipokuwa wanapita, mmoja alikokuwa anapita kwenye mji karibu na maduka makubwa yaliyo kwenye mji, ghafla akaona mtu anakuja speed, anamuita. Alipogeuka akamwambia hivi, kwa nini unatusumbua kwenye huu mji? Yeye akamwambia, tunakusumbuaje? Akasema, mnatusumbua kwenye huu mji, tena tunajua nyinyi ni wakina nani. Unajua, baadaye wakaondoka pale, wameachana, yule ndugu akaondoka na wao wakaondoka. Sasa mmoja ananipigia simu, anambia, sasa mtumishi, tunafanyaje? Tumeshajulikana huku. Nikamwambia imekuwaje? Akasema kuna mtu ametokea tu anatukimbiza, anatuambia tunamsumbua kwenye mji. Nikamwambia a, sikiliza, swala la uchumi kwenye mji ni la kiroho, na anayetawala uchumi anatawala watu na uchumi wa hilo eneo. Na kwa sababu hiyo, ulipokuwa unatamka maneno katika ulimwengu wa roho yalikuwa kinyume na maneno ambayo ametamka. Sasa sikiliza nikwambie, wenzetu wa upande wa pili wakitawala uchumi wanaweka na walinzi wa kulinda uchumi. Wanaweka walinzi. Wao wanatafuta askari wa kulinda, wao wanatafuta walinzi wa kiroho kwa ajili ya kulinda. Watakaa hapo, utaona tu haondoki. Kitu gani anafanya? Analinda uchumi. Anaweza akatoka akazunguka huko, ukamuona kama ni mtu amepungukiwa na akili kama kichaa, ukaona anazunguka huko na huko, lakini mwisho wa siku utaona anarudi na haondoki kabisa kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu yule anayetawala uchumi wa hilo eneo anaweka na walinzi wa kiroho kwa ajili ya kutawala huo uchumi. Kwa unaweka biashara yako kwenye huo mtaa, Huoni mtu anakuja mpaka unafunga. Huoni mtu anakuja mpaka unafunga. Unakaa kwenye hilo eneo, hali yako ya kiuchumi inakuwa mbaya mpaka unaingia kaburini na hujaweza kutoka. Kuna mwingine akikaa kwenye hilo eneo, kwa sababu uchumi wake umefungwa, hata akipata hela hawezi kuona matokeo ya hela aliyoipata. Utasikia nakwambia, yani nilikuwa na hela lakini sijui zimeenda wapi, sijui zimeenda wapi. Sio kama zimeenda wapi. Katika ulimwengu wa roho, nani anayetawala kwenye hilo eneo? Saa ingine unaona, ukitaka kujua ya kwamba kuna roho ambayo inatawala uchumi kwenye hilo eneo, nenda katazame tu. Hiki kitu itakusaidia, nenda kaangalie. Angalia watu wakifungua biashara au watu wakifanya vitu vya maendeleo kwenye hilo eneo, wanaanza na nguvu kubwa sana, lakini baada ya muda inapungua ile nguvu. Unaangalia mtaa ule, unaangalia ule mji uliokuwa umestawi, unauona umekaa vizuri, ghafla unaanza kuona vitu vinashuka chini. Ukishaona namna hiyo, jua katika ulimwengu wa roho kuna kitu, na si wengi wanafahamu. Kama Biblia inasema mtazilaani baraka zenu, manake anaweza akapita mtu akiwa na laani, akafika kwenye geti lako akalaani familia yako, akalaani uchumi wa nyumbani kwako. Akiona mnajenga, unasomesha watoto vizuri, wanasoma vizuri, anakuja analaani huo uchumi, analaani hilo eneo. Baada ya muda unaanza kuona hali yako ya kiuchumi inaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu neno la laana limetamkwa kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maneno ambayo yakitamkwa, yanatamkwa kutokea kwenye madhabahu, kama yale ambayo Balaki alipojenga ile madhabahu, anataka kutamka maneno ya kulaani, lakini kutokea kwenye madhabahu. Kuna maneno mengine yakifungwa kwenye mji, maneno ya laana yanafungwa na sadaka. Kwa wale wanaolaani huo mji wanaufunga na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa juzi tu nilikuwa kwenye huduma mahali, akaja kijana mmoja. Sasa akawa ananieleza story ya nyumbani kwao, lakini anaishi mkoa mwingine, anafanya biashara huko. Naye anasema anafanya kazi kwa bidii sana, lakini haoni mafanikio. Alipoona mambo hayaendi vizuri, akaenda kwa wenzake wakamshauri, wakamwambia nenda kwa mganga. Akaenda kwa waganga, akapewa dawa, akaja akarudi, akaendelea na biashara, ndio ikawa mbaya kuliko mwanzo. Akaamua kuacha, akaokoka. Amekuja sasa yuko ndani ya Yesu, ameokoka. Kilichomshangaza ni kwamba pamoja na kuomba, lakini hali yake ya kiuchumi inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Kwa amekuja sasa, ameshahangaika, amekata tamaa, hajui kitu cha kufanya. Tunakutana sasa, tunaanza kuzungumza naye. Sasa naanza kumuuliza, baba yako yuko wapi? Ananieleza, ananiambia, bwana, mimi sijamuona baba yangu miaka 17. Nikamuuliza shida nini? Anasema baba hanipendi. Niambia kwa nini? Anasema yani nilipoletwa kwenye familia, anasema mama anasema huyu mtoto ni wa huyu baba. Baba akakataa, akasema huyu sio mtoto wangu. Akamkatalia mama yake kabisa, akasema huyu sio mtoto wangu. Anaambia mama, mtamrudisha alikotoka. Sasa katoto kadogo. Kwa vita ikawa kali pale. Sasa mtoto amekuwa mkubwa. Baadaye akaja. Sasa kwa sababu ameshatoka nyumbani, anakuja sasa anamwambia anataka kurudi nyumbani. Baba yake alimlaani mbele ya mchungaji na akamwambia hutakaa ufanikiwe kwenye maisha yako yote. Na ukawa ugomvi mkubwa sana. Mtoto yule akaamua kuhama nyumbani, akaondoka. Haelewani na baba yake, hampigii baba yake simu. Aliponisemesha kitu cha namna hiyo, nikaelewa uchumi wake umelaaniwa na maisha yake yamelaaniwa. Ni rahisi sana kusikia mtu anakuambia hutaka ufanikiwe, na ukasema hamna, kwani wewe ni Mungu? Kwani wewe ndio unaachiliaga baraka? So unasikiaga watu wakisema namna hii, unadharau haraka haraka. Lakini sikiliza, yule anayetamka kuna roho ambayo iko nyuma yake, na kwa sababu kuna roho iko nyuma yake, ile roho ndio inaofanya kazi ya kufuatilia lile neno. Utafanikiwa. Ukienda mjini ufanikiwe, ukienda mashambani ufanikiwe, ukienda mahali popote ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno Limetamkwa la laana na lina roho inayolifuatilia nyuma yake, na si watu wengi sana wanaelewa hiyo, na kwa sababu hiyo wanadharau kila wanachosikia. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho uchumi wao tayari umelaaniwa na hajui. Okay, afadhali sasa hiyo angalau unasikia. Kuna wengine usikii, lakini mtu anakusemea. Ngoja niseme hiyo, unaweza ukanielewa vizuri. Sasa hivi ukija na gari ukipaki pale, wengi watakufuata kwa sababu hujawahi kuwa na gari, watakufuata, watakwambia ubarikiwe sana, na utaona wanacheka. Lakini huyo huyo anayesema ubarikiwe, lakini ndani ya moyo wake analaani. Analaani hata lingegongwa siku hiyo lisionekane tena. Analaani, anasema yani huyu mtu yani ananipita mimi, ananunua gari kabla yangu mimi. Akisikia limepata shida, yani wa kwanza kuinua mikono. Lakini ukimuona mbele yako anakuambia aise, pole sana ndugu yangu. Unafikiri mko pamoja, lakini maneno anayotoa analaani. Biblia inasema kwa vinywa vyao wanabariki, lakini kwa mioyo yao wanalaani. Kwa hiyo si kila mtu anayecheka na wewe anafurahia mafanikio yako. Umenielewa? Si kila mtu anayecheka na wewe anafurahia mafanikio yako. Kuna wengine ukiwaona utafikiri wanafurahi, lakini wanalaani kile ulichopata. Na kwa sababu hiyo laana ikitamkwa juu ya maisha yako, unaanza kuona kiwango chako cha kustawi kinapungua siku baada ya siku. Hausogei, unaanza kuona unapungua. Sasa hujui kitu gani kinakufanya unapungua, lakini cheki maneno yaliyotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba na yule kaka ili tuanze kufuta maneno ambayo yametamkiwa katika ulimwengu wa roho. Unajua tunaomba, mapepo kabisa yanajidhihirisha ndani yake. Yanasema sisi hatumwachii. Unauliza nani? We nani? Anasema mi baba. Sasa unajua tumeomba naye tumemaliza. Afu nikamwambia sasa sikiliza, nenda nyumbani katafute wazee wa hilo eneo, nendeni kwa baba ukamwombe baba msamaha kama kuna mahali ulimkosea, baba aweze kukusamehe. Lakini pamoja na kwamba tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao unakuta wapo, lakini uchumi wao umelaaniwa kutokea kwenye familia yao, mahali walikotoka. Umebeba laana. Ukitaka kujua, angalia ndugu yako, angalia na wewe, na angalia na watu wa nyumbani kwako, hali zao za kiuchumi zinafanana. Ndio unaelewa kitu gani ambacho kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliposema tu kaniitieni Balaam aje alaani hao watu, maana najua akibariki, akilaani hao watu watalaanika. Sasa unajua anayekulaani maana yake anakudhoofisha, anakudhoofisha. Kasoma kwenye Biblia utaona. Ukitaka kujua utaona kati ya silaha mojawapo ambayo Goliath alikuwa anaitumia, yule Goliath ambaye alikuwa anatokea mbele ya wana wa Israeli. Si mnakumbuka habari hizo? Anatokea mbele ya wana wa Israeli siku 40, siku 40. Anaambia mwenye nguvu atokee, niko tayari kwa ajili ya kupambana. Siku 40, 40 days, hakuna mtu anajitokeza. Akatokea Daudi, akasikia yale matukano na jinsi alivyokuwa anasema. Daudi akasema nitaenda nipigane huyu mtu. Nenda kaangalia. Daudi alipoenda, kati ya kitu ambacho alichofanya yule jamaa Goliath, Biblia inasema akamlaani kwa miungu yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa apigani tu kimwili, alikuwa anapigana kiroho. Ndio maana akamlaani kwa miungu yake. Sasa unajua kumlaani kwa miungu yake maana yake anamdhoofisha. Yule akamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua aliachilia laana mahali ambapo laana haitafiti. Alizoea wengine akiachia laana wanadhoofika. Sikiliza nikwambie, anaachilia laana, anakudhoofisha kwanza rohoni kabla ya kuja mwilini. Kwenye mwili ni matokeo yanajitokeza, unaona matokeo, lakini katika ulimwengu wa roho alishakudhoofisha huko ndani, kumeshadhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay, hebu angalia Zaburi ile ya 41. Kuna neno liko pale, nataka tuliangalie hilo neno.
Zaburi ile ya 41. Tuangalie ule mstari wa 8. Tuanze kuangalia mstari wa 5, lakini nataka ule wa 8. Kuna kitu ambacho nataka uone pale kilichoandikwa pale. Biblia inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Hebu sema wananitaja kwa maneno mabaya. Sasa maneno yapi? Angalia pale chini. Wanasema hivi, atakufa lini jina lake lipotee? Unanisikia? Wewe uko hai, unapambania uhai wako. Kuna mtu mwingine anasema saa ngapi unakufa? Kwa hiyo si kila mtu anataka kukuona ukiwa hai. Huyu anasema hivi, atakufa lini ili jina lake lipotee? Alafu anasema na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hukujisanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Hebu sema huyanena. Hebu sema huyanena. Unajua maana yake nini? Anakuja nyumbani kwako kukutazama, wewe ni mgonjwa. Umelala pale ni mgonjwa. Anakuja hospitali kukutazama, kukusalimia, wewe ni mgonjwa. Anaachilia maneno ya laana juu yako. Wewe ukimtazama unafikiri anakutakia mema, anatamani uwe mzima kesho unyanyuke. Lakini angalia Biblia inasema, anasema hivi, huyanena maneno mabaya juu yake. Anasema saa ngapi mtu atakufa, jina lake lipotee. Alafu anasema kitu cha ajabu sana. Anasema na atokapo huyanena. Akishamaliza kunena, unajua kitu gani kinachotokea kwenye kinywa chake? Sasa anaanza kusema. Nasikia anasema, yani mama fulani akikaa hapo siku mbili ana bahati, yule lazima atakufa tu. Hujawahi kusikia mtu yuko hai lakini unasikia watu wanasema amekufa na habari zake zinapita kila mahali? Ulishawahi kusikia? Lakini baadaye unakuja kuambiwa hamna bwana, huyu mtu ni mzima. Sasa jiulize hilo neno limetoka wapi? Maana kuna mtu amekutazama akakuona tayari umekufa, lakini uko hai. Kwa hiyo akatona anasema huyu hata masaa mawili hapana. Kwa hiyo akikutana na mtu anamwambia yule jamaa ameshakufa bwana, usimwambie mtu. Na yule naye anaenda kumnongoneza mwenzake anamwambia yule ameshakufa bwana, usimwambie mtu. Na yule anaenda kumwambia bwana mwenzake ameshakufa. Unakuta mtaa mzima limeenea neno amekufa, na wakati mtu hajafa. Sasa angalia lile neno lingine ambalo nataka, mstari ule wa 9, ule mstari wa 8, anasema neno la kisirani. Hebu sema neno la kisirani. Hebu sema neno la kisirani. Sasa neno la kisirani analizungumzia, anasema neno la kisirani limegandamana, na iwapo amelala hatasimama tena. Sasa angalia lile neno la kisirani lilipotamkwa, lile neno la laana lilipotamkwa juu ya mtu, Biblia inasema ya kwamba likaenda likashikamana naye, alafu anasema hatasimama tena. Kwa nini? Kwa sababu lile neno lilipoachiliwa katika ulimwengu wa roho ambalo ni la laana, lilienda moja kwa moja juu ya huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu maisha yake yote yamefungwa na neno la laana, hatoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kama wanaweza wakafunga wakatamka maneno ya kisirani juu ya mtu na yale maneno yakaenda kukaa juu ya yule mtu, uwe na uhakika wakitamka juu ya uchumi wako hutoki. Kwa hiyo tutafanya maombi hapo, utashangaa sana watu ambao wamefungwa na maneno ya laana kwenye uchumi wao. Utaona tu. Jana uliona tulikuwa tunashughulika juu ya nyakati, na ukaona nyakati za watu zinafunguliwa. Ukishaona namna hiyo, jua kuna kitu Mungu amekusudia kikubwa sana juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende jambo la pili. Jambo la pili. La kwanza ilikuwa ni kuondoa maneno ya laana. Jambo la pili ni kuondoa na kufungua mipaka uliowekewa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uchumi wako. Kuondoa na kufungua mipaka uliowekewa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uchumi wako. Kuondoa na kufungua mipaka uliowekewa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uchumi wako. Maana yake nini? Uchumi wako unawekewa mipaka. Mipaka. Maana yake huwezi kwenda zaidi ya hapo.
Huwezi kuwa na uchumi mzuri zaidi ya hapo. Kunakuwa na mipaka ya kiroho unawekwa kwenye uchumi wako. Kwa hata ukazane vipi namna ya kutoka, huwezi ukavuka mipaka uliyowekewa. Ukisoma kwenye ile Isaya 60 ule mstari wa 18, Isaya 60 ule mstari wa 18, Isaya 60 ule mstari wa 18, Isaya 60 mstari wa 18, angalia anasema hivi: jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako. Nataka uone lile neno nasema, ukiwa na uharibifu hautakuwa mipakani mwako. Kwa sasa angalia, yule ambaye anakuwekea mipaka ya kiuchumi anaweza akaweka uharibifu kwenye hiyo mipaka. Okay, angalia Ayubu ile sura ya 14. Angalia Ayubu 14. Angalia Ayubu 14 ule mstari wa 5, ule mstari wa 5, ule mstari wa 5. Kuna kitu ambacho nataka uone pale. Anazungumza, anasema hivi: kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe. Alafu pale chini anasema hivi, nawe umemwekea mipaka. Hebu sema umemwekea. Hebu sema umemwekea. Anasema umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Sasa nisikilize, anayekuwekea mipaka ya kiuchumi maana yake anakuzuia au anazuia uchumi wako usiende zaidi ya mipaka aliyokuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanielewa vizuri? Sikiliza vizuri hapo, ili tunapoenda kwenye maombi uhakikishe unatoka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na naamini kabisa unatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Tacheki Biblia inachosema. Anasema hivi, alimwekea mipaka asiyoweza kuipita. Kwa hiyo anayekuwekea mipaka ya kiuchumi maana yake anakuzuia usiende zaidi ya mipaka uliyowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Okay. Sasa twende hivi. Fikiri hapa mbele yangu, huu ndio mpaka umewekwa. Alafu mimi niko hapa. Kwa sasa naona mambo yanaenda vizuri. Sasa nikipiga hatua naona naenda. Nikipiga hatua naona naenda. Nikipiga hatua naona naenda. Nikipiga hatua naona naenda. Kuna mahali nikifika siwezi kuendelea zaidi ya hapo. Nimekwama. Kwani pamechorwa mpaka umewekwa. So ule mpaka kwa sababu umewekwa mbele yangu unanizuia nisiweze kwenda kwa sababu nimechorewa hapo. Nimeambiwa nenda, lakini mwisho ufike hapo, usiende zaidi ya huo mpaka. Kwa sasa nenda kaangalie kama wamekuwekea mipaka kwenye uchumi wako, huwezi ukapata milioni 1. Kama amekuwekea mipaka ya kiuchumi, utashangaa tu hela yako kubwa sana unayoipata kwenye maisha yako ni 100,000. Hata ukazane namna gani huwezi kuvuka hapo. Kwani kwa sababu umewekewa mipaka. Kwa sababu Biblia inasema amemwekea mipaka asiyoweza kuipita. Angalia Ayubu 38. Angalia ule mstari wa 11 uone anachokizungumza. 38:11. Kuna watu jioni ya leo wanatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Angalia ule mstari, ile Ayubu 38, angalia mstari ule wa 11, 11. Anasema hivi, nikasema. Wangapi wamepata hiyo Ayubu? Umeipata? Okay, nataka tusome pale. Anasema hivi, nikasema utafika mpaka hapa. Hebu sema utafika mpaka hapa. Hebu sema utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Umeona huo mstari? Anasema hivi, utafika mpaka hapa lakini hautapita. Kwa hiyo sasa sikiliza, yule anayetawala uchumi wako na anataka kuzuia uchumi wako, anakuwekea mipaka ya kiroho, atakuchorea mstari, hapo ni mwisho. Kwa sasa wewe una plani kule mbele, unasema baada ya miaka kadhaa au baada ya siku kadhaa nitakuwa nimefika mbali sana.
Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mtu amechora mpaka mbele yako. Sasa ukifika kwenye ule mpaka hupiti. Sasa Biblia inasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Kwa kuna kitu kinakuzuia usipite. Na watu wengi sana kwenye uchumi wao wameruhusiwa waende, lakini hawatapita. Hawatapita. Kwa nini? Kwa sababu kuna mipaka ya kiroho iliyowekwa juu ya utumishi wao kwenye maisha yao, imewekwa juu ya uchumi wao. Haongezeki zaidi ya hapo, haendelei zaidi ya hapo. Miaka na miaka ni hiyo, na mahali hapo anakoishi ni hapo hapo, hawezi kuendeleza, hawezi kwenda zaidi ya hapo, kwani umewekewa mipaka ya kiroho, hautavuka hapo. Sijajua ni ile siku ya kwanza nilikuwa nazungumza na wewe, nikakupa mfano, nikakwambia hujawahi kuona kama kuna mtu ambaye roho ya uchumi imekamatwa na inatawaliwa kiroho. Nilisema kati ya kitu kimojawapo ambacho kinapambana na maisha ya watu na kitapambana na maisha yako ni yule anayetawala uchumi kukuzuia kuwa na mafanikio kwenye maisha yako yatakayoweka hatua mpya juu ya maisha yako. Ndio nikasema hivi, unaona tu huna hela, unaamua kudunduliza hela zako kwenye vikundi. Unaenda labda kwenye vikundi vikoba, unawekeza hela, unadunduliza kidogo kidogo, sasa unapata kidogo kidogo, unaamua kuweka. Leo unaweka 5,000, kesho utaweka 2,000, kesho utaweka 5,000, utaweka 6,000, utaweka 2,000, unaenda hivyo. Mwaka unafika, unasema sasa mwaka umefika, sasa mnaitwa kwenye kikao, mnagawana hela, unapokea hela shilingi 500,000. Unasema asante Yesu, nimepata 500,000. Unasema sasa hii naenda kuweka msingi pale site yangu, kwenye site yangu, au nitafanya 1 2 3. Ile hela imeingia kwenye mikono yako, unasikia tu unapigiwa simu, mtoto ni mgonjwa. Unaenda sasa, unaanza kukimbizana mtoto, unampeleka kituo cha afya hapo, wanakuambia huyu tupeleke hospitali kubwa. Anapelekwa, unapata transfer, anapelekwa hospitali nyingine. Unasikia anapewa, peleka hospitali kubwa zaidi, anaenda. Sasa angalia, hela inayotumika ni ile uliyopata. Ikishaisha hiyo hela, na yule mtoto anapona. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wako umewekewa mipaka, na kwa sababu umewekewa mipaka, haitakuruhusu upate zaidi au uvuke zaidi ya mipaka. Umeambiwa hivi, utaenda mpaka hapa, lakini hautavuka. Kwa utashangaa kuna kitu kinatokea saa hiyo hiyo mbele yako, kinakuja kinahakikisha ile hela yote imeisha, na ikishaisha lile tatizo linaisha. Hujai kuona kwenye familia zingine, ataumwa huyu, wanamaliza kumuuguza, akishapona unaona mwingine amepokea, anaenda namna hiyo, unaona mwingine amepotea, amepokea. Lakini kitu gani kinashambuliwa katika ulimwengu wa roho? Ni uchumi. Unapambaniwa. Hawakuruhusu uwe na uchumi mzuri, hawakuruhusu uwe na fedha, hawakuruhusu uwe na matokeo juu ya maisha yako. Kuna kitu kinapambana, kuna mipaka umewekewa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu roho inayotawala uchumi kwenye mji au kwenye eneo, ili iweze kuwatawala watu, itawatawala kimipaka au kieneo, itawatawala kimipaka au kimaeneo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko ile sura ya 5, nenda kasome ile habari yote, utaona Yesu alipoingia kwenye ile nchi ya Wagerasi, na alipoingia akakutana na mtu mwenye pepo. Pepo likapiga kelele pale, halafu pepo lile likaomba kuingia kwa nguruwe. Yesu akaruhusu. Sasa cheki pale chini alipofunguka yule mtu aliyekuwa kichaa, aliyeshindikana. Biblia inasema ya kwamba wenyeji wa ule mji walikuja spidi, wakamwambia Yesu, ondoka kwenye mipaka yetu. Hebu sema ondoka kwenye mipaka yetu. Hebu sema ondoka kwenye mipaka yetu. Kwa nini hawajamwambia Yesu ondoka kwenye miji yetu au ondoka kwenye mtaa wetu? Anaambia ondoka kwenye mipaka yetu. Kwani kwa sababu zile roho zilizokuwa juu ya yule kichaa zilikuwa zinatawala kimipaka kwenye lile eneo. Kwa kuna kitu ambacho kutumia ile mipaka au kutumia lile eneo kuna faida ambayo walikuwa wanaipata. Na ndivyo inavyokuwa. Yule anayetawala uchumi wa eneo, ili aweze kuwatawala watu, anaweka mipaka ya kiroho. Baba, Utajaribu uzunguke, hautoki. Wengine wakishaona namna hiyo wanahama mtaa. Wengine wakishaona namna hiyo wanahama mji. Wanahama mji bila kujua kwamba miji inatawaliwa kiroho. Ni wewe nilikuwa nakueleza juzi, nikakwambia wale wenzetu wa upande wa pili wakitaka kutawala uchumi wanajua kanuni ya kiroho ya kutawala uchumi kwenye mji. Hawaendi tu kikawaida kama wewe unavyoweza kuweka tu biashara hapo ukaondoka. Wanajua namna ya kutawala, wanajua wakitaka kupata uchumi mzuri kwenye mji wafanye kitu gani. Wanatumia kanuni ya kiroho. Utawakuta wanazunguka kwenye huo mji, wako peku, wanazunguka kwenye huo mji jioni. Ukiona utafikiri wanafanya mazoezi. Hawafanyi mazoezi, wanatawala mji, wanatawala eneo. Wanajua wakipata eneo wamepata hela, wamepata watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa sisi tukienda tunataka tuingie tu kawaida, tuweze kufanya biashara, tuweze kufanya kazi na tufanikiwe. Nenda kaangalie, kuna wengine wakiajiriwa ofisini hawezi kudumu kwa muda, na wakikaa kwenye ofisi hawafanikiwi. Vita wanaokutana nao si ndogo. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua. Kuna wengine kwenye ofisi hiyo hiyo wanakaa hapo, wameshikilia hapo, wanakaa hapo na wamekaa hapo miaka na miaka na hawaondoki, wako hapo. Na hiyo wewe unaingia tu miezi miwili umeshaanza kupata shida, umeshaanza kusema nahama. Unahama unaenda wapi? Ni kwa sababu tu umeshindwa kujua kanuni za kutawala hilo eneo kiroho. Wenzako wanajua namna ya kulitawala kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako lazima mipaka iondoke kwa jina la Yesu. Mwangalie usoni, mwambie mipaka lazima iondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende jambo lingine, alafu tuingie kwenye maombi. Twende jambo lingine. Twende jambo lingine. La tatu, kufungua na kuondoa kizuizi. Kufungua na kuondoa kizuizi kwenye mikono kinachozuia uchumi wako. Kufungua na kuondoa kizuizi kwenye mikono kinachozuia uchumi wako. Kufungua na kuondoa kizuizi kwenye mikono kinachozuia uchumi wako. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ule mstari wa 8, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ule mstari wa 8, angalia Biblia inachosema. Biblia inasema hivi: Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Alafu anasema na mambo yote utakayotia mkono wako. Hebu sema utakayotia mkono wako, atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu. Anasema hivi, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, chochote utakachoshika au utakachotia mkono wako kufanya utakibariki. Kwa hiyo sasa sikiliza, kama Mungu anasema utakachoshika kwa mikono yako atakibariki, maana yake anayezuia uchumi wako akikamata mikono yako, maana yake amezuia baraka zako. Wangapi wananipata vizuri? Unanipata vizuri? Sasa sikiliza vizuri, nitakusaidia. Mungu alimwambia Haruni, utainua mikono juu, utawabarikia wana wa Israeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaona Biblia inasema Isaka akaweka mikono juu ya watoto wake akawabariki. Kwa hiyo ina maana baraka za mtu zimefungwa kwenye mikono yake, na anayetaka kuzuia baraka zako, akitaka kuzuia mafanikio yako, atakamata mikono yako. Kuna kitu jana tuliomba wakati tukiwa kwenye maombi hapa na ukaona, nikasema kuna mtu naona kwenye mkono wake, kwenye kiganja chake anasikia kama Inawasha. Na mara nyingi sana watu wakishasikia namna hiyo wanakuambia lazima nitapata hela, lazima nitapata hela, lazima nitapata hela. Nani alikudanganya kwamba hela zikiwa zinakuja zinakuja na ishara ya namna hii? Lakini kaangalie, kuna watu ambao wanaota ndoto usiku. Anaota ndoto usiku, anahesabu hela nyingi sana, lakini akiamka asubuhi hana kitu. Sasa watu wakishaona namna hiyo, haingii hata kwenye maombi tena kumuuliza Mungu au kutaka kujua maana hii ndoto nini au maana hichi kitu nini. Si wengi wanafuatilia. Lakini kaangalie, adui akitaka kuzuia baraka za watu kwenye maisha yao, anashika mikono yao ili chochote utakachoshika kwa mikono yako kinakufa, hakita survive, kinakufa. Kwa hiyo sasa ni kama tunazungumza tunasema, akishika mikono yako anaachilia roho ya mauti. Akiachilia roho ya mauti, chochote unachoshika kinakufa, hakitaendelea. Jaribu kwa gharama yote, hakiendi, kwani ameshika hiyo mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kamfano nilikuwa nakueleza hapa, sikumaliza jana. Kuna mtu alikuwa ananiambia aliota ndoto mikono yake hivi viganja vimekatwa, vimekatwa havipo. Kwenye ndoto vimekatwa havipo hivyo viganja. Na akaniambia ni ndoto ambayo ameota zaidi ya mara mbili tatu, lakini hajui maana yake nini. Anapoamka asubuhi anakuta viganja vyake vipo. Sasa nikamwambia, katika ulimwengu wa roho ukiona mikono imekatwa, maana yake kuna kitu kimezuiwa juu ya maisha yako usikipate. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na dada mmoja, ni mwanafunzi wa chuo. Sasa amepita kwenye shida sana. Anasema siku moja aliamka akakuta kwenye mkono wake kumechorwa na rangi nyekundu, imechorwa kwenye kiganja cha mkono wake wa kushoto. Sasa anasema alipoamka anatazama alama yule mchoro, haelewi maana yake nini, haelewi. Akakemea tu. Baadaye akaenda akajaribu kuondoa ile alama, haikutoka. Kwa kadri alivyoendelea, baada ya wiki 2, 3, 4, ile alama ikafutika. Baada ya pale sasa anaota ndoto za ajabu zilizokuwa za kawaida, lakini maisha yake yamekuwa ya shida. Hakuna kitu anafanya kinakaa. Akaanza kufeli na mitihani, hakuna kitu kinakaa. Tunakuja kuomba, mapepo yanasema tuko kwenye mikono yake, tumeshika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Na si watu wengi sana wanajua kati ya eneo ambalo adui atalibana ni kwenye mikono. Atashika mikono yako, kwa sababu najua nikishafanikiwa mikono yake tu nimeshika kila kitu. Kwa unaweza ukafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi ya kuchosha, ya kuteseka, na usione mafanikio ya kile unachofanya. Kwa nini? Yule anayekufunga na anayetawala uchumi wako anashika mikono. Kasome kwenye Biblia utaona. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa 7 utaona Petro anashikiliwa gerezani, na kati ya kitu kimojawapo ambacho kilifungwa ni mikono. Ndio maana unaona yule malaika alipoingia kule gerezani alimwambia Petro, alipomgusa kwenye ubavu, alafu anasema alipomgusa, anasema na minyororo ikadondoka kwenye mikono yake. Maana yake mikono yake ilifungwa kwa minyororo. Na kwa sababu hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu wengi sana ambao wako hapa, mikono yao imefungwa na hawajui mikono yao imefungwa. Hawajui. Hawajui. Na kuna watu wengine ambao wako hapa, mikono yao imebadilishwa. Hiyo mikono ulionayo sio mikono yako. Imebadilishwa katika ulimwengu wa roho, sio ya kwako. Ndio maana wengi sana hawajui Yesu alipokufa msalabani, kati ya eneo mojawapo ambalo walilishughulikia Waligonga misumari kwenye mikono yake, damu ikatoka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye bustani ya Eden dhambi ilipoingia ilifungulia laana kwenye mikono. Na ili Mungu aweze kufungua tena, huyu mtu aweze kufanikiwa, lazima amwage damu yake. Amwage damu yake. Kwa hiyo tutaenda kwenye maombi hapa. Tutaenda kushughulika na hivi vitu vitatu kama jana nilivyokuambia. Tutaenda navyo kwenye maombi. Tunang'ane na Mungu mpaka tuhakikishe tumetoka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma ule mstari mmoja wa Ezekieli 30 mstari ule wa 21. Ezekieli ile 30, tuangalie ule mstari mmoja wa 21. Ile 30 ule mstari wa 21. 21 anasema hivi. Anasema, mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao. Hebu sema mkono wa Farao. Hebu sema mkono wa Farao, mfalme wa Misri. Na tazama, haukufungwa ili kutiwa dawa, haukuzongwa kwa kitambaa upate kuwa na nguvu za kushika upanga. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya Farao mfalme wa Misri, nami nitavunja mikono yake. Hebu sema nitavunja mikono yake. Hebu sema nitavunja mikono yake. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema nitauvunja mkono wa Farao. Anaposema nitauvunja mkono wa Farao, maana yake ni mkono unaokutesa, unaoachilia mateso juu ya maisha yako, uliobadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutaenda kwenye maombi hapa. Mungu ajitukuze mwenyewe. Mungu afanye kitu alichokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya maombi? Uko tayari kwa ajili ya maombi? Uko tayari kwa ajili ya maombi? Shika kwanza sadaka yako, tuombee sadaka alafu tuingie kwenye maombi. Karibu waimbaji. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tutaenda mbele za Bwana kuomba. Ngoja tumalize hii kitu, tukiingia kwenye maombi tuingie moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vizuri? Kesho ni siku yetu ya mwisho, tunamaliza semina. Na kesho tutatoa sadaka kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu kama mnavyoiona. Tunatamani kupanua hili hema mara mbili ya hapa, liweze kukaa watu 1500 kwa wakati mmoja. Sasa hivi hapa pamekaa viti 800, nafikiri walikuwa wananiambia 800. 800. Tunatamani viweze kukaa viti 1500. Kwa hiyo tutapanua mara mbili ya hapa. Kwa hiyo tukija wakati mwingine kwenye semina utaona hema ni mara mbili ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si umeona raha sasa, umekuja umekaa chini ya uvuli, umekaa na kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani sana kuwa na sadaka ambayo tutasimama nayo kwa ajili ya kusapoti hii kazi ya Mungu ili iweze kusimama. Tunahitaji hela nyingi, sio kidogo, kwa ajili ya kuongeza hema liongezeke zaidi ya hapo. Ukitazama tu namna hii, ukitazama turubali moja kama hili, gharama yake ni shilingi 220,000. Gharama yake. Kwa sio kazi nyepesi. Acha na vitu vingine ambavyo unavyoviona huku. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hela za kutosha kuongeza mara mbili hapa. Kwa hiyo tutagawa bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho, sio leo, kwa ajili ya sadaka ya kesho, na sadaka hiyo ni kwa ajili ya hii kazi iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu? Kwa hiyo ndani ya moyo wako endelea kuomba, utapokea hiyo bahasha, watakupa hiyo bahasha wahudumu wakati wanakusanya sadaka, utapokea na hiyo bahasha kwa ajili ya sadaka yako ya kusimama na hii kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko vizuri? Wahudumu wakati mnakusanya sadaka, shika sadaka yako tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya jioni hii ambayo umesema nasi. Mungu, Neno lako linasema mawazo unayotuwazia ni mawazo mema. Asante kwa ajili ya kile ambacho Mungu umekusudia juu ya watoto hao. Na asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako ya ukombozi ambayo iko mahali hapa jioni ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Nguvu zako ziwe pamoja na mtumishi wako anapotoa hiyo sadaka. Neema yako Bwana isimpungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na atakapopokea hiyo bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho, e Mungu kapate kumuongoza ili Bwana aweze kukutolea wewe Bwana katika uaminifu na katika nguvu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Amen. Wakati wahudumu watakuwa wanapita kwa ajili ya kutoa hiyo kutoa sadaka na kupokea bahasha kwa ajili ya kesho, na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya YouTube moja kwa moja live hapo mahali ulipo, ukiangalia hapo mahali unakoangalia kwenye simu yako au kama ni kwenye kompyuta au kwenye kifaa chochote, kuna namba za simu zipo na namba za benki ziko pale. Unaweza ukatoa sadaka yako moja kwa moja na sadaka yako itakuwa imefika hapa na itakuwa inafanya kazi ya Mungu pamoja nasi kwenye hivi viwanja. Karibu sana. Kwa wale ambao hawawezi kuona hiyo namba, wanasikiliza kwa njia nyingine, unaweza ukatuma kwenye namba 0755 90 55 59, 0755 90 55 59. Unaweza ukaweka sadaka yako na jina litakuja Harold Minja. Karibu waimbaji. Kama hujapata hiyo bahasha, unaweza ukanyosha mkono wakakupa hiyo bahasha. Hakika
Wema nazo fadhili
ukishatoa sadaka unaweza ukasimama tu mahali ulipo.
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
Oh, hakika
Simama kwa miguu yako kama tayari umeshatoa sadaka yako.
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote za maisha yangu. Imba hakika,
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata
mimi,
kweli nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Kuna mtu bado hajatoa hiyo sadaka? Nyosha mkono kama hujatoa hiyo sadaka au hujapata hiyo bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho. Oh, asante. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Weka mkono mmoja kifuani mwako, mwingine inua kwa Mungu aliye hai. Amini kwa Mungu. Hapa ni mahali pako pa kutoka. Tutaenda kipengele kimoja baada ya kingine. Tutaenda mbele za Bwana kwa toba. Kama kuna kizuizi cha aina yoyote ambacho kinakuzuia katika ulimwengu wa roho juu ya utumishi wako, juu ya uchumi ambao Mungu amekupa, Mungu akafungue jioni ya leo. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Funika macho yako. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo nasimama mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema wote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na utukufu wako. Leo ninasimama kwenye hii madhabahu, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya jambo lolote unalolitazama juu ya maisha yangu Lililo kinyume na mapenzi yako. Leo hii naomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu, juu ya jambo lolote lililosimama kwenye hayo malango, linalopambana na uchumi wetu na uchumi wangu. Leo ninatubu na kuomba rehema kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninasimama leo, ninaomba toba kwa ajili ya huu mji, kwa ajili ya hii kata. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya jambo lolote lililoachiliwa kwenye malango ya hili eneo linalopambana na uchumi wangu, linaloshindana na mafanikio yangu. Leo ninatubu na kuomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninasimama leo, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya mikono yangu. Inawezekana iko laana iliyotamkwa kwenye mikono yangu, na mikono yangu ikabeba laana, ikabeba vifungo. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, laana yoyote, laana yoyote, sema kwa sauti, laana yoyote iliyotamkwa juu ya uchumi wangu, kuanzia leo ninasimama na damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu juu ya hiyo laana iliyotamkwa juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, jioni ya leo unitakase, unioshe Bwana, kwa hiyo damu yako, kwa hiyo damu yako, na hiyo damu yako, na hiyo damu yako. Ee Bwana Yesu, kuanzia leo ninafuta kila laana, kila laana iliyotamkwa juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hiyo laana kwenye uchumi wangu kuanzia leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninasimama leo na damu ya Yesu, kila aina ya mipaka niliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mipaka ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninavunja hiyo mipaka, mipaka ya ukoo, mipaka ya familia, mipaka kwenye miji. Leo hii ninaivunja kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu kabisa kwa Bwana, na hesabu 1 mpaka 3. Ile ya tatu utaita damu ya Yesu kwa nguvu. Nguvu za Mungu zitapita. Utaona kuna watu wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Mipaka itakatika, mifungo vitaachia. Rasakanda ramashaka. 1, 2, kanda ramasaka. Inua mikono yako juu kabisa. Utaita kwa nguvu damu ya Yesu na itapita, na utaendelea, na utaendelea. Kama ni mipaka iondoke saa hiyo hiyo. Chochote walichofunga kinaachia saa hiyo hiyo. 2:30, jiandae tu, jiandae tu, jiandae tu, jiandae tu. Ninaona mikono ya watu imeanza kuachiliwa. Ninaona mikono yako imeanza kuachiliwa. 2:30, jiandae tu, naita ya tatu. Tatu, ita damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Endelea kuita damu ya Yesu. Hiyo, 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 hiyo. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita. Huyo mama anafunguliwa. Huyo damu ya Yesu inapita. Mipaka inaondoka. Ndio, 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 ndio. Endelea tu, endelea tu. Na wewe uliyeko hapo nyumbani, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Rapakanda ramaseke. Hiyo mipaka ambayo waliweka kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, wakatamka laana juu ya maisha yako, wakatamka laana juu ya maisha yako, hiyo laana inaachia, hiyo laana inaachia, hiyo laana inaachia. Rapakanda ramaseke, hayo mapepo, roho ya uchawi, Roho ya uchawi, roho ya uchawi, achia leo, achia leo, achia mwanamke, achia uchumi wake, hiyo mikono yake, hiyo fire, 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 fire. Ndio, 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 ndio. Wahudumu msogeze huku mbele, sogeza huku mbele. Nguvu za Mungu zinapita, lazima unafunguka, lazima unafunguka. Ninaona maneno waliokutamkia, maneno waliokusemea, huyu aliyefungwa na neno, huyu aliyefungwa na hilo neno, endelea tu, endelea tu, something is happening. Nguvu za Mungu zinapita. Arabashaka, nguvu za Mungu zinapita. Pepo uliyekamata, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Endelea tu, endelea tu. Rapasakaramasheke arabashaka, ndio wanaachia, wanaachia, wanaachia. Ninaona kidole cha mtu, ninaona kidole cha mtu kimekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Pepo uliyekamata hicho kidole chake, ninapeleka moto. Fire, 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 fire! Ndio, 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 ndio. Arabashaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aliyefunga maisha yako kuanzia leo, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, unatoka, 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 endelea tu, unatoka, endelea tu, unatoka. Ninaona damu ya Yesu inapita, ninaona damu ya Yesu inapita. Rapasaka, ninaona wanasema watakuachia, wana agano na wewe, wanasema wana agano na wewe. Ninavunja hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. We pepo unayesimamia hilo agano kichawi, leo achia, leo, leo achia, leo, leo achia, leo. Wewe hilo agano la maneno, hilo agano liachie leo, hilo linavunjika, hilo linavunjika, hilo linavunjika, hilo linavunjika, hilo linavunjika, hilo agano, fire! Yo! Ndio, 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 ndio. Yes. Yes. Wanaachia kwa damu ya Yesu. Wanaachia, wanaachia. Endelea tu usinyamaze, endelea tu usinyamaze. Endelea tu usinyamaze. Karamashaka. Kwa damu ya Yesu ninaamuru sasa, toka, achia, toka, achia hatua zake, achia maisha yake, toka, achia kwa damu ya Yesu. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Endelea tu, endelea tu. Endelea tu, endelea tu. Endelea tu. Rasakandara masheke. Rapakandara masaka. Ninaona neno, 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 neno linalosimamiwa kiroho. Hilo neno, hilo neno, hilo neno limekufunga mpaka leo. Hilo neno limekushikilia mpaka leo. Leo ninafuta hilo neno kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho ya mizimu ya kwenu, hiyo mizimu ya kijijini kwenu, hiyo mizimu iliyokamata, hiyo mizimu iliyokufunga na hilo neno, leo ninaamuru hilo neno likuachie. Haya, anza kuachia, anza kuachia. Ni moto juu ya moto. Ninasafiri leo katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye hiyo madhabahu walikokufungia. Hiyo madhabahu inapasuka, hiyo madhabahu inapasuka, hiyo madhabahu inapasuka. Ndio, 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 ndio. Mlete huyo, mlete huyo huku mbele. Rasataramakora randaramakora masaka. Hiyo madhabahu ya kipepo inakuachia, hiyo madhabahu ya kipepo inakuachia. Walikufunga kwenye madhabahu, wakakufunga na sadaka kwenye hiyo madhabahu. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo madhabahu inaachia, hiyo madhabahu inaachia. Rabakandaramasaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia huu uchumi haraka, achia maisha yake haraka. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Toka, toka, achia, toka, achia kwenye tumbo, kila mahali ulikoshika, toka, achia kwa damu ya Yesu. Rasandaramakura masike. Yes. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua juu. Ninaona mtu amezuiwa kusoma, amezuiwa asisome kwa sababu walijua kilichoko mbele yako.
Wamekuzuia usisome. Kanda ramasaka rama koria masaka rando robo shaka randa rama sikiria makora. Ndio unatoka leo kwenye hicho kifungo walichokufunga. Unatoka leo kwenye madhabahu walikokufungia. Unatoka leo kwenye hiyo madhabahu iliyokukamata. Unatoka leo kwenye hiyo vifungo walivyokuwekea. Kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia elimu yake, toka, achia mishipa yake, achia, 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 achia elimu yake, achia elimu yake. Ndio hiyo damu ya Yesu inapita, achia elimu yake. Ninafungua damu ya Yesu. Haya ni fire, ni moto. Achia hiyo elimu yake, achia elimu yake. Kuna mwingine bado, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua sasa kila ulichofunga. Toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Rapakanda ramasaka ropo koromo shaka, kwa damu ya Yesu, kila alichokamata na achilia moto, na achilia moto, fire, achia kwa damu ya Yesu. Rapakanda ramasaka. Ndio, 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 ndio. Shataramasaka ropokoromoshaka rikandaramasaka ropokoromoshaka rindaramakora rikandaramaseke. Ninasikia sauti wanasema tunamdai, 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 tunamdai. We pepo, tunakulipa damu ya Yesu, tunakulipa damu ya Yesu, ninakulipa damu ya Yesu, ninakulipa damu ya Yesu. Haya mashtaka yote yanaondoka kwa damu ya Yesu. Achia hili lango, achia hili lango, toka, achia kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako juu, inua juu, inua, usishikilize pamoja, inua tu. Nataka nione hivyo vidole, nataka nione hivyo vidole. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kila aina ya minyororo, kila aina ya kifungo kilichofunga mikono yangu kuanzia leo ninakata. Sema kwa sauti, ninakata, ninakata, ninakata kwa damu ya Yesu. Mikono yangu walioibadilisha kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia leo achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Inua juu, inua juu, inua juu. Yes, yes, ndio, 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 ndio. Yes, mikono iliyobadilishwa inarejeshwa, vidole vilivyochukuliwa. Yes, yes, ndio. Ni msako, ni operation ya Roho Mtakatifu inapita. Ni mtu kwa mtu, ni kiti kwa kiti, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, mikono uliyoibadilisha. Haya, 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 ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Piga kelele haraka, ni saa ya Bwana. Yes, leta huyo, leta huyo mara moja. Yes, kandaramasaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafungua saa hii. Achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, toka, achia kwa damu ya Yesu. Yes, endelea tu kuinua mikono. Operation ya Roho Mtakatifu inapita, ni kama moto, ni kama moto. Huyo mwanaume lazima aachiliwe, huyo mwanaume lazima aachiliwe, huyo mwanamke lazima aachiliwe. Yes, karamashaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kuamuru sasa, wewe pepo, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ufungue sasa na kumweka huru. Endelea kuinua mikono yako juu, endelea tu, endelea tu, bado kuna kitu, kuna kitu. Ndio, ndio, ndio. Pepo uliyeshika moyo, pepo uliyeshika moyo, wewe uliyeshika moyo, saa ya Bwana imefika. Roho ya majoka inayokula uchumi wako, inayotafuna kila unachoshika, roho ya mauti, wewe mauti achia, wewe mauti achia, We mauti achia kwa damu ya Yesu. Haya mauti inakamatwa, pepo la mauti linakamatwa. We unaua kwenye mikono yake, we roho ya mauti, we roho ya nyoka, roho ya nyoka, achia leo, achia kwa damu ya Yesu. Karamashaka. Ndio, ndio, sogeza huku mbele, sogeza huku mbele, sogeza huku mbele, sogeza huku mbele. Kuna mtu anakamatwa hapo. Rasandaramakora, shandaramakoria, ropokoromosaka, ikiriamakora, rikandaramasaka. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Yes, roho ya nyoka inaachia, roho ya nyoka inaachia, roho ya nyoka inaachia, roho ya nyoka inaachia. Imekuwa ikinywa na damu kwenye tumbo lako, imekuwa ikikamata na tumbo lako. Hiyo inayokunywa damu kwenye tumbo, hiyo inayokunywa damu kwenye tumbo, hiyo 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 hiyo, hilo joka, achia, achia, achia. Wewe uliyekamata hizo nyakati, uliyekamata majira yake, wewe unayekula kwenye tumbo lake, yes, karamasheke. Wahudumu saidia hapo mara moja na kule, leta wasogeze hapa mbele, sogeza hapa mbele, something is happening. Moto wa Roho Mtakatifu unapita. Rapakanda ramaseke, karamasheke, nguvu za giza, pepo, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia sahi, achia sahi, achia sahi, achia sahi kwa damu ya Yesu. Ninaamuru sasa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kanda ramasaka, oramashaka, ikanda ramasaka. Lazima afunguke, lazima awekwe huru kwa damu ya Yesu. Uchumi wake ufunguke, maisha yake yafunguke. Kila walichofunga lazima wakiachie kwa damu ya Yesu. Pepo, kila walichofunga leo naachia, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako tu. Jesus. Ninaona mtu ameshikwa kwenye shimo. Mtu ameshikwa kwenye shimo. Mtu ameshikwa kwenye shimo. Saa hii napeleka moto ndani ya hilo shimo, na waliokuweka kwenye hilo shimo wanakuachia. Yes. Yes. Ni moto. Yes. Anatoka. Nafsi yake naita. Naita nafsi yake. Naita nafsi yake itoke kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo ninafungua mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote nitakachoshika kwenye mikono yangu kitafanikiwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Funika macho tu, tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Yes. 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 Ndio. Ndio. Mikono yake imerudishwa. Kazi zake zimerudishwa. Vitu vyake vimerudishwa. Yes, msogeze hapa. Randa ramasaka. Ndio. Kila kitu cha kwake kimerudishwa. Wamerejesha. Wamerejesha. Walikukamata mateka, leo wanarejesha. Walikukamata mateka, leo ni saa ya marejesho. Ni saa ya marejesho. Kila ulichoua, kila ulichoharibu, hautaharibu tena. Kanda ramasaka ramakura mashiki. Kama unaumwa mahali, weka mkono mahali unakoumwa. Jesus. Una mgonjwa nyumbani kwako, weka mkono hapo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumerejesha. Tumerejesha kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Weka mkono mahali unakoumwa.
Kama ni mengi, weka mkono kwenye kichwa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba toba mahali popote ambapo mlango ulifunguka na adui akaingia kwenye maisha yake na akapanda magonjwa ndani yake. Sasa Bwana, ninaomba toba katika damu ya Yesu. Na sasa ninaamuru kila aina ugonjwa uliyekaa ndani ya watu hawa, au yule anayesikia, e Bwana, mahali alipo, na mwingine amesimama mahali hapa anaombea mtu mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaita uponyaji kwenye moyo wako, ninaita uponyaji kwenye kichwa, ninaita uponyaji kwenye mifupa yako, ninaita uponyaji kwenye miguu yako, ninaita uponyaji kwenye hicho kichwa, kwenye hilo tumbo, katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka, roho ya magonjwa toka, mwachie saa hii, mwachie saa hii, uliyemfunga kwa njia ya magonjwa, magonjwa ya kurithi kwenye familia, toka, chia kwa damu ya Yesu, toka, chia kwa damu ya Yesu. Na achilia huo uzima juu yake, na achilia uzima juu yake kuanzia saa hii, awe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Sema amen. Kama unaamini kuna jambo jipya, pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya.